Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, hii ni exclusive interview na moja ya wasanii wazuri sana wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania. Si mwingine ni my big brother ABDUKIBA. My brother, mambo vipi?
Poa poa, mambo.
Ni mwingi.
Alhamdulillah, mzuka wa kutosha.
Muda tunaenda nao sawa?
Kama unavyosikia muda, si ndo right time imefika, ndo maana tukaleta muda.
Mapokeo unaonaje?
Kiukweli mapokezi mazuri kwa kupitia comment ambazo nimekutana nazo kwenye Instagram. Pia na kuna comment mbaya kwa sababu hakuna kibaya hakuna kizuri kisichokosolewa. Yeah, kwa hiyo kuna kukosoa pale nadhani wanajenga, sio kwamba wanabomoa. Yes.
Hizi comment mbaya huwa zinakukata labda kwa kiasi fulani.
Nisingekuwa nafanya mziki basi. Mimi naamini ndio zinanipa power sana ya kuweza kuendelea ku create, kufanya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika.
Nitegemea ABDUKIBA angekuja na solo, angeimba mwenyewe solo kama solo artist na si na wasanii wenzake. Kwa nini umeamua kuja na Vanilla na ALIKIBA pia ndani?
Kwa sababu nyimbo zimewahitaji wao wawepo na tukaangalia the way, si unajua ukila biriani inatakiwa iwe na kachumbari, pilipili, minyama nyama, inakuwa inapendeza, yai. So wao walikuwa kwenye hiyo part na ndio maana umeweza kuona flavor imepatikana. Yeah.
Sawa. Mle ndani nimesikiliza audio, nimesikiliza video pia nimetazama, ni video nzuri, lyrics video na vitu kama hivyo. Mshahara umetajwa sana mule ndani. Ushaku experience kucheleweshwa mshahara labda au boss kuto kukupa mshahara wako kwa wakati?
Nisha experience kwa sababu mimi niko kwenye kampuni ya Kings Music. So I know each and everything.
Okay.
Najua.
Kuna muda uga wanazingua kumbe kwenye mshahara, kwenye maokoto.
Unajua ndio tunarudi pale pale. Wewe unapanga na Mwenyezi Mungu pia anapanga yake. Mtu ambaye anataka kutoa mshahara na anakumbwa na mtihani, labda leo atokei na leo ndio nimlitegemea mtapata mshahara, inabidi iwe kesho. Wewe leo una shida, ndio pale inapokuja sasa unakasirika. Lakini yote kwa yote inakuwa ni good kwa sababu ni lazima tupitie vitu fulani hivi.
Utoaji wa ngoma wa kwako ni wa kunyutunyuti sana, nikimaanisha kwa si mtu wa kutoa back to back na vitu kama hivyo. Safari hii umerudi na muda, tutakuwa tunafanya vitu kwa muda, kwamba muda imetoka sasa itafuata nyingine nyingine, na si kukaa kwa muda mrefu.
Nadhani hii ni right time ambayo mimi nimerudi nayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu, kikubwa ni yeye. Ila kwa mimi dhamira yangu na nia yangu ni nzuri, ambayo kuanzia leo hapa tunavyoongea na kuendelea.
Competition ya muziki wa Bongo Flava unaionaje?
Competition ni kubwa, lakini vile vile ndio inafanya sisi tuendelee kutengeneza kitu kizuri, kwa sababu without competition nothing. Wewe huwezi kuwa unaonekana mbora ikiwa hamna mtu anayekutafuta kupata ubora wako. Akiwepo yeye ndo anakufanya wewe unazidi kutafuta ule ubora. So competition ni nzuri kwa sababu inatufanya tunahangaika kutengeneza hit song. Tunafanya nyimbo zinakuwa nzuri, lakini tunataka hit song. Ukitoa unajua hii ni hit song, ya hii ni hit song. Na ndio sababu umesema competition, nikakwambia competition ni nzuri. Inatufanya sisi tutengeneze hit song, hatukurupuki.
Na kuwepo kwa beefs baina ya wasanii ziwe za chini chini au za kutambulika na vitu kama hivyo, unadhani zinasaidia kupush muziki baina ya hawa wasanii wenye beef?
Ona Simba bila Yanga, mchawi bila mganga, mchepuko bila danga, mjanja bila mshamba. So yeah, nadhani jibu lako limejitosheleza mimi kwa kuimba.
Sawa. Nadhani wengi tumekuwa tukitamani tuone wasanii fulani wakiwa wanaelewana. Mfano mzuri tumeona Nigeria wasanii sasa hivi wanaelewana, kina Burna Boy, Wizkid, Davido, Wizkid na vitu kama hivyo. Lakini pia niliona show ambayo ilifanyika Zanzibar iliwakutanisha wasanii wengi sana hapa Tanzania, ALIKIBA na wasanii wengine, lakini pia ikaja ikawa surprise watu wengi pale ambapo Harmonize alimkumbatia ALIKIBA, lakini pia ALIKIBA alipokuwa Kenya akazungumzia kuwa ilimfurahisha na alifurahi kuona kuna ile bado upendo bado upo baina ya wasanii na vitu kama hivyo. Ile kuna chochote ambacho uliona labda kuwepo kwa ule ukaribu au kupeana mashavu, kusalimiana na nini, ilete impact yote labda kwenye muziki na vitu kama hivyo, kwa sababu kila mtu anaongea vile ambavyo anajua kuna beef na vitu kama hivyo.
Sasa hapo umezungumzia nini? Umezungumza vitu vingi. Umezungumzia Harmonize kumkumbatia Ali, umezungumzia bifu, umezungumzia wasanii waliotoka Nigeria wakakutana hapo wapi sijui.
Lengo ni kwamba wengi huwa wanasema kuna bifu baina ya labda ya ALIKIBA na Harmonize wamekutana. Unadhani ile inaleta kitu gani kwa hawa ambao labda wanazungumzia kwenye mitandao, vitu ambavyo tofauti na vile ambavyo nyie wasanii mnavifahamu?
Nisingependa kuwa deep sana kuwazungumzia, ila kwa picha rahisi ambayo ipo, Ali na Harmonize sio mara ya kwanza kukutana. Kuna picha ililinki wakiwa wako kwenye ndege na walikaa kweli city hapa na hapa, so kuna machache walibadilishana. Kwa ile picha ya pili ambayo umewaona kwenye kupitia social network ambayo wanambulukia, wanamkumbatia, wanaongea, ina majibu tosha ile picha ya kwanza walokutana kwenye ndege, kwamba wanakutana, wanasalimiana, maybe hawakai kwa muda mrefu kubadilishana aina ya maneno ambayo wanatakiwa kuzungumza, lakini just hi, inakuwaje, inaenda inarudi, hiyo ipo.
Maneno yalikuwa mengi sana kipindi ambacho ulionekana kwa Diamond Platnumz nyumbani kwake kwenye show, kwenye party I mean, lakini baadaye brother kaulizwa ukasema haujui ulifikaje pale. Can you tell us a little bit ilikuwaje mpaka ukafika pale? Ni kwamba ulikuwa ushagonga vitu labda na nini?
Okay, ilikuwa hivi. Nilikuwepo natoka Kidimbwi na nilikuwepo na rafiki yangu. Rafiki yangu alisahau begi kwenye gari yangu ambayo mchana wake siku ya kuamkia Kidimbwi, yani Kidimbwi siku ya kuamkia Jumatatu, yeye alikuwa anasafiri, begi aliacha kwenye gari yangu. Na mimi nilimtafuta bila kumpata kwa sababu simu yangu ilikuwa imezima. Niliamua kuondoka. Nilipata watu ambao wanaelekea ninapoelekea, nikaondoka nao. Katikati ya safari akanipigia simu baada ya kufika kwenye gari, mimi nilichaji simu. Uko wapi? Uko wapi? Nikamwambia mimi niko Magomeni naelekea nyumbani Tabata. Akaniambia si unajua nimesahau begi humo na naondoka baadaye. Nikamwambia utalipitia nyumbani. Akani please please kwa kuniomba nirudi nipeleke nini lile begi. Na hiyo chonde yake alisema hata mafuta nitakuwekea kwa sababu humo kuna passport. Bora hata lingekuwa begi tupu. Ilibidi nitoke nimwambie wewe uko wapi? Akaniambia yuko after party. After party wapi? Mbezi. Mbezi hiyo party ya nani, kwa kina nani? Hakuwa ananiambia. Alichoweza kuniambia na kutumia location wewe ufike. Akanitumia location, mimi nikageuza gari nikaendesha paka nikafika hapo ambapo eneo la tukio. Nikampigia simu na hisi nimefika hapa. Akatoka nje nikaonana naye, akaniambia nisubiri kama dakika 5 au ingia ndani. Sasa mimi kutokea hapo kufika paka kuendelea sijajua ile ni game plan au ndio Mungu alipanga iwe vile. Njoo basi nisubiri kwa hapa. Mimi nikaingia ndani nikaenda kukaa kwenye gari. Ile gari nilivyoikalia, lakini nikasema hii gari kuna bouncer kwa pembeni. Nikamwambia bouncer, mbona hii gari kama naifahamu? Bouncer anacheka. Niambia hii gari hii si ya mzee baba? Bouncer anacheka. Mimi nilipopindua macho hivi nakutana na swimming pool. Nikasema hapa si ndo wameshutia video ya Jux na Diamond. Oya, hii mbona hapa nishapaona kwenye video. Bouncer anacheka. Nanyanyua macho nakutana na mzee baba anakuja. Eh bwana, kumbe hapa mimi niko himaya ya watu. Nikatabidi nikimbie niende nikajifiche nyuma ya gari. Nimekimbia kwenda kujificha nyuma ya gari, kumbe na yeye kule alipo anatoka ananifuata mimi. Mimi najua nimejificha, labda yeye anaendelea kufanya style zake kule kwa sababu watu walikuwa wengi. Hamad, nataka kunyanyuka nakutana nao hawa hapa. Ndio kama ukaweza kuona ile clip, mimi nakimbia, yeye ananifuata ananirukia. Wewe bwana sijui nini hivyo hivyo. Mambo yakaenda kama hivyo, lakini yote ni kheri bana. Kukutana na mtu ambaye hujawahi kukutana naye au kukutana na simu wako kunakuwa kuna kheri au kuna kitu kinatakiwa kuwa. Mimi siwezi nikasema kwamba ilikuwaje, wewe ulitaka story hiyo, ndio in short story ilikuwa. End of the day tukatabidi tu have fun kwa sababu mimi na yule ni marafiki kiukweli wa miaka ya nyuma sana. Sasa hivi kwa sababu ya ukubwa na majina na matabaka tuliwekeana ndio tunaonekana tuko kwenye moment ambazo labda ni marafiki. Lakini huko before tulikuwa washikaji tena sana sana sana. Still paka nao just hi, tunaongea tena unyama.
Na majina ya utani mnaitana, jina gani wanamuita?
Mimi namuita Domo.
Na ukita mjukuu mzee Masiso. Okay, sawa.
Yeye ananiita
Ulivyorudi nyumbani ama
Domo. Hamisa ananiambia mwanangu Chizo Mapene since day one. Huyo ndo alikuwa tajiri yetu ambaye anatumanage, lakini alikuwa anaitwa Chizo Mapene.
Uliporudi maybe nyumbani, mama alisemaje kuhusu kuona zile clip na kakako Ali, reaction yake ilikuwa vipi? Kwa sababu ni mahasimu kwenye upande wa biashara tunafahamu hivyo.
Hakuna lolote baya lilotokea. Ilikuwa tu kama mama hajasema lolote, kaona akasema ilikuwaje, nikamwambia ndio imekuwa hivyo, bahati mbaya nimejikuta niko kwa mahasimu wangu. Yeye mzee baba Ali pia naye akasema kwamba bwana, ni kama marafiki, endelezeni urafiki, kama kazi fanyeni kazi, maisha yaendelee basi. Unyama. Sasa
Mwijaku alishindilia kwamba usirudie tena, umewadhalilisha Kings Music.
unajua hii game bila kuwa na fukufuku haiendi. Na ndio maana umeona wachezaji mpira unaisha, mtu anamfuata bwana ipo bwana, lakini sasa sisi ambao tumekaa nje tunaangalia, tunapigana huko. Kwa hiyo haya mambo ni hapo, tunachukulia ni changamoto, ni lazima yani kuwe na fukufuku, afu tena sisi ndio tunapata hasira za ku, lakini kama tunakutana inatokea tunasalimiana, tunapiga picha, tuna enjoy, tunakula, maisha yanaenda.
Kwa hiyo tuseme wewe na Konde Boy mko fresh, maana uliperform pia Mtwara, ameloa ameloa, ikawa bonge moja la vibe.
Mwanangu sana na simu tunapigiana kama ninavyopigana simu na Diamond.
Umefurahi kuona amebeba tuzo
Sana, hongera kwake.
tatu.